Hujambo na karibu kwenye taarifa za jioni. Baada ya kimya kirefu na kutoweka kwake Rais Uhuru Kenyatta tangu Ruto aweze kutangazwa mshindi wa kinyang'anyiro cha urais, hatimaye dakika chache zilizopita Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kutuma ujumbe kwa Wakenya akizungumzia kuhusu kumkabidhi naibu Ruto uongozi kwa amani endapo atakuwa rais wa tano kama alivyotangazwa na IEBC. Siku chache baada ya tume ya IEBC kutangaza mshindi wa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti, Rais Uhuru Kenyatta ameshindwa kumpongeza rasmi Rais mteule William Ruto au hata kuonyesha dalili za kumpongeza. Rais alizungumza kwa mara ya kwanza alipokutana na wajumbe kutoka Marekani katika ikulu ya Nairobi. Rais hata hivyo alisema kuwa kutakuwa na mpito wa amani wa kidemokrasia. Pia alisema kuwa Wakenya wanapaswa kuwa watulivu ili kuwa mfano mwema kwa bara na kwa ulimwengu. Kulingana na tovuti ya kenyans.co.ke, Rais Uhuru Kenyatta alisema hivi: Kenya will remain steadfast in entrenching the principles of good governance to ensure the country upholds its position of a shining example of democracy in the continent by maintaining peace during this transition period. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema kuwa Rais mteule Ruto alishinda uchaguzi huo kwa kura milioni 7.1 sawa na asilimia 50.59 ya kura za kisheria zilizopigwa. Kulingana na matokeo hayo, Raila Odinga, mgombea urais kwa chama cha Azimio, alishika nafasi ya pili kwa kupata kura milioni 6.9 ambayo ni asilimia 48. Odinga amekataa kukubali kushindwa na akadokeza rufaa ya mahakama ya juu. Katiba haimhitaji Rais Kenyatta kumpongeza mrithi wake. Kwa mtazamo wa kidiplomasia, ishara ya pongezi kutoka kwa mkuu wa nchi kwa urithi wake inaonyesha idhini na msaada. Mnamo mwaka wa 2013, rais wa wakati huo wa Kenya Mwai Kibaki alimpongeza Uhuru Kenyatta kwa kuchaguliwa kuwa rais na kumtakia baraka za Mungu katika nafasi yake mpya. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.